Gatwiri hukuli lunch?
Auoni nakula miwa? Mm.
Gatwiri unapigiwa simu.
Ah. Sasa Mutuma, ni nini unataka? Unataka nini? Wewe Mutuma unanipendanga ukweli? Basi kama unanipenda mbona ulinifanyia hivyo? Ati ulifanya aje? Ujui ulifanya aje? Si uliniambia niende saluni utalipa nikimaliza kusukwa halafu ukazima simu. Sawa sawa, kama ni hivyo mbona hata ungeniandikia messenger hata Facebook hata wapi uniambie. Unajua nilikuwa nakaa hapo mpaka hata ukaniaibisha. Nkai. Eh, iliibiwa? Wait, laptop inaibiwa aje? Si walikusnatchia simu ndio uliniambia? Oh, vile walikusnatchia simu ndio sasa ukauza laptop ndio upate pesa ya kununua simu ingine. Sawa basi. Sasa kama simu ni mpya mbona ilizimika? Pesa ngapi? Mi sina pesa, mimi niko na 5000 pekee. Ati loan wapi sasa? Si nilikwambia sina bank account. Kwa simu? Unaiweka kwa simu halafu wanakupea loan. Oh, ati inaitwaje hiyo application? Oh, wanaweza nipea? Eh, mimi ni mtu wa mara ya kwanza. 8000. Alafu sasa nikikuchukulia loan utalipa lini? Sawa basi. Kwani uko na shida hivyo? Si nilikuwa nafikirianga malawyer wanakuanga na pesa. Si basi ukuje utoke Nairobi ukuje ukuwe lawyer Meru. Sawa basi baby, nakupenda pia. Eh, sawa nitakuchukulia basi. Sasa nikutumie kitu 13,000. Hiyo sasa itatosha. Oh, acha nione mum kama anaweza niongezea 2,000 basi zifike 15. Unajua ilifika point nikaona kama unanichezea akili wewe. Wewe ushaienda ukashatumia umeshatengenezwa halafu hauna pesa ya kulipa. Unajua venye hiyo kitu ni embarrassing. Unanipenda mimi pekee? Sawa. Pole basi. Sawa, nitakutumia. I love you too. Eh, eh. Acha hata niende nikakule sasa. Appetite imerudi.